This is BMTV online channel.
Naona bado. Haya haya, asante. Milioni karibu vile na hela yenyewe hatuna. Haya.
Tuko hapa geti ya Ikoma, tulikuwa tunatokea Musoma kuelekea ARUSHA katika utaratibu wetu wa kampeni, na tumezuiwa. Tunaambiwa kila mtu aliyoko katika msafara wetu alipe shilingi 5,900 na kila gari karibuni ilipe kama shilingi 1,000 na tuna magari 7. Kwa hiyo jumla tuna hitajiwa karibuni tulipe 400,000 500,000, na sisi tuko katika msafara na msafara ni mrefu, na tumejaribu kuwaeleza kwamba hii tunapita hapa sio kupita kutazama wanyama, tunapita hapa kuweza kwenda kushughulikia masuala ya kampeni. Tumejaribu kupiga simu tume ya uchaguzi, lakini bado mpaka hivi sasa tumekwama na tuna wasiwasi kwamba ratiba yetu leo inaweza ikachelewa. Na jambo hili sisi hatukupewa taarifa kwamba mkipita barabara ambazo ziko katika hifadhi basi inabidi mjitayarishe kuweza kulipia. Na hii ratiba yetu ya kwamba tunatoka Mara alafu tunaenda ARUSHA imo katika ratiba ambayo imepitishwa na tume ya uchaguzi, na njia fupi ya kuweza kutoka Musoma kufika ARUSHA ni hii njia unayopitia hapa Serengeti. Sasa tunastajabu sisi wa Tanzania tunalipa kodi na kodi zetu ndio zinasaidia hizi hifadhi, na hatukuja huku kwenda kutazama wanyama, tunakuja huku kusudi twende tukawahi kampeni ya urais, lakini mpaka sasa hatujaweza kufanikiwa kuweza kupita hapa ili tuweze kuwahi kampeni yetu. Na kijana ambaye yuko hapa kwa kweli ni kijana ambaye ana kiburi na hana lugha nzuri, na tumeonekana kabisa kwamba hapa tunawekewa vikwazo tusiweze kufanikisha shughuli yetu. Na tunawashukuru jeshi la polisi wametusindikiza mpaka hapa na wao wanatusubiri kusudi tuweze kuendelea na msafara. Na hivi sasa tunaweza kabisa tukachelewa shughuli yetu ya kampeni katika mkoa wa ARUSHA. Ni jambo ambalo tume ilipaswa kuweza kuwaeleza watu wahusika wote kusudi tuweze kuwa na wepesi wa kuweza kufikia shughuli zetu. Na sisi kama chama cha siasa tunategemea zaidi senti ambazo tumezihifadhi na michango ya wanachama. Hatuna fedha za ziada. Sasa unapokuwa unatuhitaji, tumejaza mafuta, unatuhitaji tulipe kwenye geti hii zaidi ya shilingi 400,000, lakini pia kwenye geti nyingine kule tunaambiwa huko chaji ni kubwa zaidi. Kwa hiyo mpaka kuweza kupita geti zote tutahitajiwa kuwa kama na shilingi milioni 1. Na sisi tunaenda kila siku tuna mobilize funds za kuweza kutufanya tuendelee na kampeni. Kwa hiyo unajikuta kwamba tumekwamishwa kabisa, na jambo la kustajabu ni kwamba wenzetu wala hawalitazami hili kama ni jambo ambalo la dharura kuweza kuturuhusu tuweze kwenda kukamilisha kampeni yetu.
Profesa, tangu mwaka 1995 umekuwa ukifanya kampeni hizi za urais. Na je, utaratibu miaka yote umekuwaje kupita maeneo kama haya?
Utaratibu katika miaka ambayo mimi nilipita 2010, mimi nilipita kwenye geti hii, niliruhusiwa tu kuweza kupita. Tulikuwa na magari kama mawili hivi wakati ule, niliruhusiwa kupita bila vikwazo vyovyote vile. Jambo ambalo lilikuwa limesisitizwa wakati ule ni kwamba usipite baada ya saa 12, kumbukumbu yangu. Kwa hiyo sikuwa na kumbukumbu ya mgombea urais kuchajiwa hapa, na nimeanza shughuli hizi toka 1995, 2000, 2005 na 2010. Hii ya kuzuia nimekuja kuishuhudia hii 2020.
Na utaratibu wa tume mwaka huu umekuwaje kupita maeneo kama haya au mwaka huu?
Sisi hawakutueleza kwamba patakuwa na vikwazo vyovyote, na wanaelewa kwamba kwa ratiba tunatokea Musoma tunaelekea ARUSHA, na njia ya kutokea Musoma kwenda ARUSHA ili uwai unapita njia inayopita Serengeti. Kwa hiyo hatukupewa onyo lolote la kwamba ama tutafute kibali au tupate ruhusa maalum, na tumejaribu kuwapigia jamaa mbalimbali, sasa simu hazipatikani, na mpaka sasa hivi tu tumekwama, na wanavyotueleza hapo kwamba pia tena hawapokei keshi, inabidi ulipe kwenye mtandao. Kwa hiyo uwe na fedha kwenye simu ndio unalipia kwenye mtandao. Yote haya yanakuwa ni kikwazo kwa upande wetu.
Na Profesa, hii ni raundi ya pili sasa ya kampeni ya Lala Salama.
Naam.
Neno lako ni lipi sasa kwa serikali na tume pia?
Sasa unafahamu tatizo ndio hivyo, sisi wengine tunajitahidi pamoja na vikwazo vyote tunajitahidi tuweze kufanya shughuli hizi na tunafuata taratibu. Ikifika saa 12 kwenye mikutano ya hadhara mimi nashuka hata kama sijamaliza hotuba yangu, kwa kutegemea kwamba ndio utaratibu uliowekwa, hata kama ukiwa mikoa kama hivi ya Mara huku jua linachelewa kutua, kwa hiyo bado peupe, hamna matatizo yoyote, lakini tunafuata hizo taratibu. Lakini sasa inapokuwa kwamba hata sisi tunafuata taratibu, unakuwa unawekewa vikwazo, inakuwa ni tatizo sana.
Shukrani sana.
This is BMTV online channel.